Afu nyinyi hapa kama sava kama sava sava sava, wenyewe wako humo humo, wenye biti zao wako humo humo, wenye ala zao wako humo humo, instrumento zao wako humo humo, wenye pia bado hii koma saba hawajarudia. Peleka huko. Yaani kenge ngenge. Leta ingine. Leta ingine. Davido kaa hapa. Na Wizkid kaa hapa. Wewe kaa hapa. Vidume vinavyoeleweka duniani. Wanaimba mziki ambao mpaka mzungu analia.
Yo, ebana, nakukutanisha na mshikaji wako wa nguvu kabisa ambaye siku zote umekuwa ukimpenda kumsikiliza kabisa. Ni guess what? Ni mshikaji gani? Ni huyu hapa Meneja Ding'ano. Nakukutanisha naye hapa, tunapiga naye story nyingi sana kuhusiana na game ya mziki, jinsi ambavyo inaenda. Unatamani kusikia kitu gani kutoka kwenye mziki? So unapata details za kutosha kutoka kwa Meneja Ding'ano. Mzee baba, mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Amani kabisa.
Mzima wa kutosha.
Namshukuru Mungu.
Sawa, Meneja Ding'ano bana, nimekuja hapa tuzungumze hili jambo ambalo tulitegemea kwamba this time mwanamuziki Diamond atatutoa kimasomaso kwenye tasnia ya Bongo Flava na tutaandika rekodi mpya. Angekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao pengine amekuwa hata nominated kwenye tuzo za Grammy, lakini haijatokea. So tunaona kama tumekosa kitu kwenye muziki wa Bongo Flava. Unaizungumziaje kukosa kwa nafasi kubwa ya mwanamuziki Diamond kutuwakilisha kimataifa?
Wewe umekosa kitu gani kwenye Bongo Flava? Wewe Bongo Flava usikie? Si unasikiliza? Hai nyumbani kwako si unasikia? Bongo Flava ipo. Bongo Flava unaiua wenyewe. Sasa wanaenda kwenye miziki ya watu alafu wanataka tuzo, ndio shida yao.
Kwa hiyo kwamba sasa huko tunavyoenda nje ni kwamba tunaenda na muziki ya watu, tunaenda na muziki yetu.
Sasa kwa Masava ngoma yetu, muziki wetu, beat yetu, asili yetu, ala yetu, instrumento yetu.
Okay. Tukizungumzia hivyo pia utakuwa uko sahihi kwamba labda mapiano sio muziki wa Tanzania, lakini pia tunaangalia kama Diamond pengine angeweza kuiwakilisha Afrika, kwamba angekuwa miongoni mwa wasanii ambao Afrika wapo wamekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, lakini pia angekuwa kuna list ya wasanii kutoka Afrika ambao wamechukua tuzo za Grammy. Of course sio wengi sana, so huoni kwamba ilikuwa opportunity kwa Mtanzania kuiwakilisha Afrika?
Bado sana. Bado sana. Alafu mimi hamna kitu nisichokipenda kama classic Diamond, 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 Diamond. Diamond kafanya nini kwani?
Mwanamuziki mkubwa,
Tuzo Grammy sio kama maji ya GSM unakunywa tu muda wote babu. Unasoma sijui? Tuzo za Grammy zina shughuli pevu, zina shughuli kubwa, zinahitaji ubongo, akili, ufanisi, kujitoa, yani kujitoa kimwili, umeelewa sijui, pamoja na kiakili. Issue ni kuandika mziki. Miziki tunayopeleka kwa wenzetu sio ya kwetu. Umeelewa? Miziki inayobengi sisi kuna nchi za wenzetu Afrika Mashariki na Kati sio ya kwetu. Ushanyelewa? Basi wangepeleka basi Enjoy ya Jux. Ndio ngoma mimi kwangu pendwa ambaye imevunja rekodi, lakini nyimbo ya watu ya Sapro nani? Sapro Gram. Wa nani yule? Mkongomani. Uongo? Nyimbo tamu, nyimbo mzuri, ilibeng, au sio? Lakini mwisho wa siku maajabu ya Musa au sabana. Nyimbo ya Jux, collabo Diamond, collabo bora kapa Diamond, Jux ana tuzo. Collabo bora amechukua Diamond, si ndio bana? Alafu na nyimbo yake ana tuzo. Si tuko sahihi? Alafu mimi nataka tuzo ya Grammy, tuzo ya Grammy kwa sababu ya nyimbo za watu kwa Masava. Alafu wenye hawa wenyewe wako ndani mule mule. Sikiza babu. Lazima tupambane sana. Lazima tuandike mziki wa Bongo Flava. Ndio maana Prince Kimajani anasema hivi, hatuwezi kupata tuzo mpaka tutakufa. Kwa sababu mnaacha mziki wenu. Wasanii wengi wamemwacha nani P Funk Majani. P Funk Majani anapiga beat za Bongo Flava. Majani huwezi kumwambia eti nina piano, anakutimua. Anataka uimbe Bongo Flava. Iiti, ipenye.
instrumento za ndani.
Sasa sisi tunaimba nyimbo za watu kila kukicha. Chuchu chuchu, sio Bongo Flava. Koma Sava sio Bongo Flava. Umeona sijui? Kitu kuna matata cha Mario. Ile ni Bongo Flava pure.
Kwa kwamba
Sema ni Bongo Flava pure. Umesoma? Sio unanielewa?
nakusoma kabisa.
Hakuna matata Mario, ni Bongo Flava pure. Hata wazungu wakasema the best Africa. Umenielewa sijui? Chukua Sensema ni Bongo Flava pure. Chukua Single Again ni Bongo Flava pure. Chukua Tetema ambaye amechukua BT Live ni Bongo Flava pure. Hamna mambo ya kukopi. Mpaka mtu ameomba collab kutoka Ufaransa kuja Tanzania apiga collab na Rayvanny, huyo ndo msanii bora. Umenielewa? Sasa wewe unachukua nyimbo za watu alafu wenyewe wako ndani humo humo na wewe mwenyewe wanne, na umemchukua yule msanii aliyepotea kama Dudu Baya au msanii wa Tanzania hapa. Pua.
Alafu eti mimi nataka nipate tuzo ya Grammy. Acheni kufunikana kilemba cha ukoka. Diamond hawezi kuleta tuzo hata BET. Kwanza wewe una ndoto ya kuwa na Grammy, BET unayo? Rayvanny hapa hajasema mimi na ndoto ya kuwa na Grammy, lakini BET anayo. Huwezi kumiliki gari kama huna bajaji, au huwezi kumiliki gari kama hujamiliki bajaji. Huwezi kumiliki pikipiki kama hata baskeli hujawahi kumiliki.
Maneno yako Ding'ano.
Naongea mimi hapa Ding'ano Mtumbadi. Na nilishaongea mara ya mwisho hapa. Diamond hawezi kuleta tuzo ya Grammy. Ana nyimbo. Ana nyimbo na kuandika sasa hivi hamna kitu. Kipindi kile Diamond anachachuka, muziki yote alikuwa anaimba Harmonize, anaandika Harmonize. Wewe unajua swali hilo?
Ndio tuambie sasa hapo.
Ndio nakuelekeza sasa wewe. Kipindi chote Diamond analeta tuzo zenu za Afrika Afrika, kwa sababu Diamond toka tupate uhuru au toka apate kichwa chake akili aje kutoa tuzo kutoka Ulaya. Labda unikumbushe. Ana tuzo kutoka Ulaya. Tukasema tunaenda kumpokea Mwambino airport.
Tuzo za MTV mbona ziko kibao tu?
Ulaya. Sio tuzo kachukua South Africa, tunazungumzia Ulaya. Marekani au Uingereza ndio kufanyika huko Grammy sijui wapi huko. Kashaleta. Wewe mwandishi umeshaona YouTube au Instagram yake Mwambino amechukua tuzo Ulaya atuletea Tanzania?
Tuzo za MTV ni za wapi? Hata kama ziko Afrika, si assemble yake iko Marekani huko na kuzungumzia.
Grammy zinafanyika wapi?
Marekani pale.
Marekani eh? Grammy sasa na BET. Nimesema hivi, mziki wa Bongo Flava kwenda kujiweka na akina Drake, kwenda kujiweka na akina Burna Boy, kwenda kujiweka na akina Wizkid, akina Rema, akina sijui Tems, akina Tyla, sijui akina Ruger, sijui akina nani, bado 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 bado. Na Harmonize mara ya mwisho aliongea mwaka jana, akasema hivi, mimi binafsi siwezi kujishindanisha na wa Nigeria, wametuacha mbali mno. Aliongea kwamba tusijilinganishe na wa Nigeria. Na hadi yeye binafsi amekubali kwamba sisi ni bado. Wale jamaa muziki wao umekuwa, wamewekeza, sio wasanii tu. Nigeria sasa hivi uchumi wao ni mziki. Movie zimeshakata, mpira umekata, wako makini kwenye nyimbo. Ndio hayo Magrammy anaenda Nigeria. Heshima tosha dunia hiyo. Historia hizo. Sawa? Na 2020 kachukua nani? Burna Boy. 21 kachukua nani? Wizkid. Mwaka huu anachukua Burna Boy. Na mwaka huu anachukua Davido. Na utakuja hapa, chukua hichi. Ni mwaka huu Davido anachukua Grammy safari hii. Na amefanya mengi kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Kapiga mziki mzuri, kapiga nyimbo mzuri, albamu yake nyimbo zote trending. Turudi collab na wasanii kibao Ulaya. Tena vidume kweli, vidume kweli ujue. Huyo Chris Brown kamrudia mara mbili ujue. Ujue mtu anatafuta kitu. Upo. Davido kamrudia, yani Davido kamrudia Chris Brown mara hizo mbili, ametoa ya kwanza kaona sio kweli. Ndio imekuja ya sensational. Bonge la ngoma. Trump anaicheza. Umesoma? Sasa wewe jiulize, Davido ambaye si ndio bana ana magari, yani gari yake thamani yake B3 kwenda mbele, ana jeti zaidi ya 3, lakini ana force kupiga collab na Busy ili aitafute sisi hapa yetu Dalulo. Dalulo Marekani anamjua nani? Dalulo Marekani hamna anayemjua. Show anapiga kama Kimbiji, yani Dar es Salaam hapa Dalulo show anapiga kama Kimbiji huko.
Kashafuria.
Zile nini zile? Anazopiga Rich Mavoko zinaitwaje zile? Chaka tu chaka.
Chakati chake.
Hiyo chaka tu chaka. We Busy kweli umtoe, yani umtoe Ulaya ukampigisha show Coca-Cola kwenye jua pale. Na Diamond kaenda nini kuandike vitu vyenye akili.
Kwani unataka Grammy?
Yani hiyo collab hiyo kwanza, hiyo nyimbo hiyo ikomae madini. Vitamin Music viwepo mo ndani. Alafu ndo mchukue Busy au Drake.
Maana vitamini nini?
Yani humo ndani yani vinatakiwa Vitamin Music. Sawa? Yani hata Drake akisikiliza kwamba unatoa collab na mimi anajua yes. Hii Vitamin Music hii.
Huyu kichwa huyu.
Itafika mbali. Anatikisa kichwa hivi akina Busy, akina Tiger. Unasoma sijui. Sasa wewe ngoma unapiga na nani Dalulo? Failure. Nyimbo tunazoimba za watu. Hatuwezi kupata tuzo. Sio Diamond, sio Harmonize, sio Alikiba, sio Marioo. Lazima tuambiane ukweli. Bado. Bado, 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 bado. Harmonize ametoa kimasomaso hapa mwaka jana, akatuletea tuzo 3 kutoka Ulaya. Airport ikaamka ile. Sawa? Na mimi hata ilijenga nchi akasema alhamdulillah. Wasanii sasa hivi wameanza kujijenga. Mpaka wanachukua tuzo Ulaya, wanakuja kujaza watu wapi? Airport. Sio mpaka viongozi, sio mpaka vibopa tu, hadi wasanii wanaweza. Sawa bana. Lini Mwambino kaenda Ulaya akakaa na wewe mara ya mwisho Mwambino amevaa nguo za Kimasai hapa. Akaenda kushindana nani? Na Bada Boy BT, si ndio? Oya. Wewe P Diddy iko pale utachukua BT wewe. P Diddy iko pale utachukua Grammy wewe. Umesoma sijui? Sisi bado. Kwa Kwa sababu sio Bongo tu. Kenya toka ianze Grammy imeenda.
Hakuna.
Uganda, Burundi, Rwanda.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Kwa hiyo sisi hapa ndo tunafanyaje? Kwamba tunajua sana wenye mziki wao mpaka sasa hivi ndo tunawapita kidogo, hawana kipindi hicho. Chameleone kaimba mziki mzuri, wazungu wanacheza, anapiga show bara Ulaya, watu wanajaa hivi. Afu nyinyi hapa kama sava kama sava sava sava, wenyewe wako humo humo, wenye biti zao wako humo humo, wenye ala zao wako humo humo, instrumento zao wako humo humo, wenye pia bado bado. Na nitaongea sana Diamond kutuletea tuzo bado.
Sawa.
Hana nyimbo.
Sawa, tarudi. Kibongo.
Bora ungepeleka yatakwisha Bongo Flava.
Okay.
Tungeelewa moja.
Kibongo bongo hapo unaona kwamba ni msanii gani ambaye akibadilika maybe akili yake bado yuko fresh anaweza akatuletea.
Harmonize na Rayvanny. Harmonize na Rayvanny.
Sababu zipi?
Tunaweza tukasema kidogo na kimasomaso. Muziki wao unaonekana Rayvanny na BET anaisogelea Grammy. Sasa je? Rayvanny na BET na amechukua BET kwa uchafuni pale pale. Diamond iko wapi? Mwambino iko wapi? Rayvanny anachukua BET kwa uchafuni? Siko pale pale.
Hilo swala limekuwa kisu la kumchinjia Diamond.
Sio kisu, mafansi wanijibu hapa. Rayvanny amechukua BET yuko uchafuni. Akisema mimi nyimbo yangu nimeipeleka sehemu ikagombania Grammy, tunasema yes the best. Kwa sababu tukifanya hivi kuna BET tuzo kubwa dunia inamjua. You know what I'm saying?
Hatua ya kwanza hiyo.
Sasa hatua ya kwanza hiyo. Huyu hatua ya kwanza na tuzo za Marehemu Magufuli. Kisha tunaanza. Mungu amlaze mahali pema. Lazima yani tusidanganyane bado. Bado bado na amejisema yeye mwenyewe amesema bado sana kuchinja mang'ombe. Sasa na yeye mwenyewe hizo tuzo za Grammy bado sana.
Na sisi tunamwambia bado.
Bado sana mpaka unywe rasta. Huyo Asake mwenyewe huyo ambaye amewekwa hivyo hapati tuzo. Sawa? Kwa sababu anajitafuta mwaka wa kesho au wa kesho kutwa anaweza akapata tu. Asake na kazi zote zilizofanya kuanzia mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu, tuzo no. Bado. Sawa?
Na kazi za moto.
Kuna mtu hapa Davido bado.
Naona kazi za moto.
Sasa kuna Davido hapa, akishafanya Davido pap ndio watamweka Asake, watamweka Rema, watamweka Ruger. Oya, wa Nigeria wanajua wanachokifanya.
Mshikaji wetu alikuwa anasubiri atakuwa ameshazeeka hapo.
Nani?
Mshikaji wetu
Umri wenyewe ushaenda na miaka 37 sio 40, unataka nini tena hapa? Biashara imeisha. Maji ya jioni yale. Issue ni kwamba Mpalla, lazima tuambiane ukweli. Wasanii wetu wa Bongo Flava, tukitaka tuzo tuimbe Bongo Flava.
turudi kwenye muziki wetu.
Nafikiri Harmonize jeuri anayepata mpaka sasa hivi sisi kwa gani? Bongo Flava pia. Kama wazungu walisema kwenye bara la Afrika ambaye tunataka timu 5 kwenda kombe la dunia. Bara la Afrika tunataka nyimbo bora 5. Harmonize yupo. Piano bora. Harmonize yupo. Maana yake amejipata huyo. Yeye ingesema single again ingeenda kule kidogo. Wangesikiliza mara nne nne. Hebu rudia tena. Hebu rudia tena. Hii koma saba hawajarudia. Peleka huko. Yaani kenge ngenge. Leta nyingine. Leta nyingine. Ah, Davido kaa hapa. Na Wizkid kaa hapa. Wewe kaa hapa. Vidume vinavyoeleweka duniani. Wanaimba muziki ambao mpaka mzungu analia. Sio mziki peke yake, hata wakikaa kwenye mastage wazungu wanamwona Davido hapa anapiga show pale France, analiza wazungu, mzungu anasema yes, Africa the best. You know what I'm saying? Haya, huyo Diamond wapi? Mzungu akasema yes, Bongo Flava the best au East Africa the best. Show wapi? Show akialikwa chali. Akialikwa watu wanachezea. Alafu na ndoto ya Grammy.